Siku ya leo katika historia ya Kenya, kanisa ambayo watu wengine hawaonangi kama ni kanisa ambayo Mungu amekuwa akitunenea, kanisa ambayo imesimama na serikali yako. Sisi siku ya leo ulitufungulia mlango saa 10 ndio tuingie hapa kwako. Jana tukiwa na wachungaji tulifika hapa tukafunguliwa mlango kwa heshima, na wale askari wako walikuwa wanatuambia mjue hapa ni nyumbani mwenu. Na siku ya leo vile tulikuwa tunaingia hapa, walituambia vile huwa mnafanya mfanye, rais anawapenda. Hapo awali hatukuwa tunasoma sana, lakini leo hata ukisikia tukiongea Kiswahili ambayo inachanganyika na Kikuyu kidogo, twakuomba kwa heshima, Mheshimiwa Rais, tuwie radhi. Hatukuwa tunasoma sana, lakini sisi tunajua tukitoka hapa, sababu tumekuja kwako hapa, tutatoka na college ya kwanza ambayo itakuwa ya Wakorino. Hata kama hatukusoma sana, watoto wetu, sababu yako Mheshimiwa Rais, umetufanyia vizuri sana, sababu umekuja na rafiki yetu ambaye amekuwa akitushikilia sana, your deputy president Kithure Kindiki. Thank you, Your Excellency. Programu yetu haitakuwa refu sana, lakini Roho akinena tusindishe kidogo. Kwa heshima yako Rais, twakuomba usikie sauti ya Roho. Tumpigie Rais makofi mazuri. Siku ya leo, wale viongozi ambao wamekuwa wakishikilia hii kanisa yetu, viongozi wote wa Kenya, na Mheshimiwa Rais, hii kanisa yetu ni broad based. Kuna Wajaluo ambao ni Wakikuyu na wamesimamiwa na kasisi kutoka Kisumu. Simama kasisi, tuwapigie makofi mazuri. Hii ndio tu ile kanisa ambayo ni broad based, imetoka Murang'a ikaenda Kisumu. Hii kanisa pia tuko na washirika wetu ambao wametoka pale Uasin Gishu wakiongozwa na askofu wetu Paul Archbishop Paul Gathuo. Tupige makofi mazuri. Mheshimiwa Rais, hii kongamano ilianza 2016, 10 years tumekuwa tukikutana kila mwaka, na leo tukifikisha miaka 10 tumekuja State House. Na wakati Roho alikuwa anaongea, Roho wa Mungu alinenea wachungaji, akawaambia, nikwambie hivi, vile tu kanisa imefikisha miaka 10, pia wewe Mheshimiwa Rais unafikisha miaka 10 hii State House kwa neema ya Mungu. Kwa heshima, leo hatutaki kuongea mengi, sababu tunataka sana kusikia kutoka kwa Mungu. Nimeona ndugu yetu ambaye tulikuwa na yeye tukianza, Mheshimiwa Moses Kuria alifunga kilemba jana usiku, huyu ametushikilia sana. Nataka kutoka saa hii our majority leader Honorable Kimani Ichung'wah, wapi kelele ya Kimani Ichung'wah? Na wale viongozi wote ambao wamefika, na kuna kijana wako mmoja ambaye amekuwa akitushikilia sana, anaitwa Koge Investor, Senator wa Kiambu 2027. Hao wote tutawatambua sababu tunawapenda. Lakini kabla niite ambaye ametupea neno, sababu saa Tunaenda kusikia neno la Mungu. Kuna kijana mmoja tu ambaye amefanya hii hafla siku ya leo ikuwe sawa, ambaye ulimweka pale kwa ofisi ya creative, Mheshimiwa Dennis Itumbi. Tupigie makofi mazuri. Huyu jamani ni jamaa wa maana sana. Mungu akubariki. Sasa kwa heshima, ambaye nataka kumwalika ndio atupe neno la Mungu ni msomi. Semeni msomi. Amesoma, amehitimu. Huyu ni daktari na ni Mkorino, anaitwa Dr. Sami Samuel. Right Reverend Sami Samuel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya,
Jenerali Mkuu wa Majeshi William Samoei Ruto
Deputy President Bwana Kindiki,
na naibu wake Kindiki Kithure,
all the visitors and the leaders with our President,
wale wote ambao wamemleta
yeah,
rais wetu,
and all protocol observed.
tukizingatia protokoli zote.
I realize my good friend is also here, Moses Kuria,
Ninaona kwamba rafiki yangu pia ako hapa, Moses Kuria,
and this man is a Mokorino today.
na yele ni Mkorino leo,
But he has been with us all through.
lakini amekuwa nasi kwa wakati huu wote.
Your Excellency, the President,
Mtukufu Rais,
it is worth mentioning about the two leaders among us.
ni vizuri niseme wale wakubwa wawili ambao wako na sisi hapa.
The two co-chairs
Wale wenye viti wawili,
are Archbishop Gathuo
Archbishop Gathuo
and Sami Nene.
na Sami Nene.
These people are the mind of this meeting.
Hawa wawili ndio wako nyuma ya mkutano huu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I want us now to get straight forward to the word
Nataka sasa tuingie moja kwa moja katika neno,
because time is not on our side.
kwa sababu wakati umeyoyoma,
I'm going to spend a few minutes,
na mimi nitachukua muda mchache sana,
but I want to promise you that God will help you to hear his word.
lakini nataka kuwaambieni kwamba Mungu atawakubalisha msikize neno.
We are going to read just one scripture,
Tutasoma tu neno moja,
and then we'll be able to unpack it,
na baada ya hapo tutaweza kuizungumzia na Mungu atatubariki.
and God will bless us. First Corinthians
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
chapter number 16
sura ni ya 16
and verses number 8 to 12.
mstari wa 8 mpaka wa 12.
Amen.
Amin.